Mimi ni songa songa. Mimi nikiongea hapo mambo ya hebu nani atanisaidia? Hebu Rasta kuja unisaidie. Hebu kuja tu unisaidie. Sawa. Oh, asante sana Mr. Speaker. Mimi Okanga, me I wish you good in your exam. Ukifaulu maisha itakuwa sawa. Mimi nilifaulu last time na najua unaenda kupass. Utakuwa kwa top 10 Kenya mzima. Sasa nasema hivi. Mimi nasema hivi, according to NHIF, vile Wakenya wanalia, hiyo kitu ni noma. Mimi hiyo kitu nilisahau 2018 na mimi nashukuru Mungu sana. Kutoka 2018 hadi leo hii sijawahi lala hosi. Na bado niko na Mungu. Kama ni ngumu nikikwama huko hosi, watu wa Jacaranda watanisaidia. Si lazima. Kama unataka mahali kuna corruption kuliko pande zote, kwa hiyo building vile ule jamaa alisema. Hapo ukienda Kiswahili na Kizungu iko mingi. Wamevaa wako smart. Na wanatoa msara wapi? Hakuna. Wakalenjin sahii wako wengi huko. Hadi tukisema ati ni mbaya. Mimi hiyo mambo ya NHIF hiyo sijui. Hata wale Wahindi wanalipianga watu wa kampuni waliachana nayo. Sasa wewe utasukuma hapa. Hati mambo ya NHIF, NHIF. Hiyo hakuna bwana, achana naye. Ile kitu kama iwezi make sense, achana naye. Kwani wangapi wanalipa NHIF hapa? Hakuna. Mimi hakuna hiyo kitu inanisaidia nayo. Mimi najua one day one time nikikufa hata nikwama hapo nitapelekwa nyumbani bila hiyo kitu. Second, mambo ya MPs, mambo ya tax. Mimi nilisema hapa this time round, ende uangalie kutoka 2002 ama ende uangalie kutoka 1963 kwa parliament. Ukipata kama Wajaluo wawezi kuwa active kwa parliament, hakuna mtu anaongeanga kwa parliament. Hakuna. Angalia 2002 ama 2007. Akina Gerald Otieno Kajwang' walikuwa wanapiga kelele.
Sababu yake, kwa sababu yake hata watakuja
Akina Jacob Mudiu walikuwa wanapiga kelele. Akina Jacob Mudiu walikuwa wanapiga kelele. Akina the late Ruo Jode, akina the late Otieno Kajwang' walikuwa wanaongea, parliament ilikuwa active. Lakini leo hii ule mama alikuwa anaongea huko Turkana, alikuwa anatusi baba, ameshaongea hata siku moja?
kwanya kwamba
Hajaongea. Hata jui jina speaker ni nani. Anaenda tu ile siku ya kupata sick allowance. Hakuna kitu anajua hata moja. Kama ulipigia ng'ombe,
mengedi ya hapo
kama ulipigia ng'ombe kura, na mimi siogopi kusema, most of them ni mang'ombe. Hakuna hata mtu anabebanga mkono hivi aseme tu Mr. Speaker, sio Mr. Wetangula. Mimi sina point, lakini nasema Wakenya wanakufa. Sababu gani? Tax iko juu. Hata mwanaume hawezi sema. Na hata atasema yeye hata mtoto yake anamwangalia kwa parliament. Unaenda kufanya nini? Unasumbua tu bibi yako na kupigia pass. Hata ungekaa tu kwa nyumba. This time round Baba Raila Amolo Odinga, pewa vijana ticket. Tuende tupigane na wazee pale. Tuko ready kupigana na wale wazee kwa parliament. Mambo ya Jacaranda ya mwisho nimalize. Mimi hapa Jacaranda vile Kimbikimbi alisema. Mimi nilitoka Migori bila samba. Mimi nilitoka Migori bila samba. Mimi I'm not afraid to say that. Nilitoka Migori bila samba. Mahali nitasikwa ni Migori, si hapa. Wale wanasikwanga hapa Nairobi wapigania samba. Ukijua wewe unaenda Lang'ata, pigania samba. Mimi hata saa hii waseme, mimi kitu naomba tu Ruto ni moja tu. Ile siku utakuja kupiga nyumba ya Soweto chini, unipe notice. Usikuje kama nimeenda kazi. Unipe notice. Ukinipea notice ya siku 2, tena nakuomba tu uniongeze tena 1 week tafute pesa, niende. Hata maisha Nairobi pia ni ngumu. Mtu asiseme mimi na support mtu anakaa kwa nyumba yake. Una support landlord na akifika tarehe 10 huyo hao landlord wote wa Soweto.
anangefe ngefe hapo.
Mimi naomba Mr. Speaker hivi. Malandlord wote wa Soweto wakuja hapa kwa bunge watetee hii shamba. Watetee hii shamba. Lakini kama huwezi tetea, wanawacha hii shamba iende. Mimi najua shamba ya Nairobi. Unaweza piga matako yako risasi na ukufe na upelekwe Ngong.